Mara nyingine tena niwape pole wale wote waliopata madhara mbalimbali jana. Mungu atujalie kwamba zoezi letu likamilike kwa amani na utulivu kama linavyokwenda sasa hivi, na sisi sote wananchi kwa ujumla wetu, ulinzi wa amani si kazi ya vyombo vya ulinzi peke yake. Vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote pamoja na wananchi, kila mmoja wetu, tuhakikishe tunaendeleza amani yetu, tuhakikishe kwamba tunamaliza uchaguzi kwa amani na salama, ili tuweze kuijenga nchi yetu. Kwa hivyo nishukuru kwamba leo toka asubuhi nimetembelea vituo kadhaa na zoezi linakwenda vizuri sana, amani iko ya kutosha.
Endelea na haki ambayo amekwisha fika hapa na sisi tuko moja kwa moja anaenda kushiriki zoezi la upigaji wa kura kama unavyomuona.
Nenda vyumba vingine, ukimaliza tena unaweza ukaja.
Kidogo tu. Haya, asante. Na wewe vile vile. Ah, jamani. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nikawa hai na leo nimefika hapa kutimiza haki yangu.
Baada ya kuzunguka maeneo kadhaa hapa visiwani ya Unguja na kushuhudia baadhi ya vituo hali ilivyo, na wewe kufika na kutimiza haki yako ya kimsingi na kupiga kura, hasa baada ya kushiriki zoezi hili.
Kwa kweli bado sijapita kwenye vituo. Nimepita kituo kimoja hapo Mto Pepo, nimeona watu wako wengi sana. Na hapa naona watu wengi sana. Ikiwa hali ni hii kila pahala, matumaini yangu ni kwamba wananchi watanichagua kwa rais wao.
Vipi hali halisi ya upigaji kura katika vituo mbalimbali?
Hapa nilipopiga mimi sio kwa sababu ni kubwa. Kwa hivyo mambo yanakwenda vizuri. Siwezi kuwasemea raia. So pale pale mimi napewa ballot paper, kuna mmoja anaambiwa jina lake halimo pale pale. Kwa hivyo mimi bila shaka, kwa sababu najua ninakuja na mimi ni profile yangu ni kubwa, lazima mambo yamepangwa vizuri kwangu mimi. Tatizo kwa watu wengine. Nategemea kabisa. Hii ndio kwanza tulianza sawa. Tunaanza hapo kwanza. Sasa kulijibu, sasa kujikamiti sasa hivi hapa.
Labda kwa mawakala nalo unalizungumziaje?
Mawakala jana, mawakala wetu wengi walitolewa kwa vituo. Wengi sana. Kwa hivyo wakaachwa watu wa tume wenyewe, polisi na CCM na mawakala marafiki wa CCM. Kwa hivyo walifanya wanavyotaka. Tunakwambia kwamba reserve comment zangu jua vipi matokeo. Lakini tunasema vile vile kwamba huu mtindo wa kuwatoa mawakala kwa kisingizio chochote kile si haki, sababu wakala yuko pale kujaribu kulinda haki za chama chake na mgombea wake.
Ndugu waandishi habari, kama ambavyo mnaona, mimi ni miongoni mwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao tulijiandikisha kupiga kura na leo tumekuja kukamilisha haki yetu ya katiba. Nimefika hapa, nimeona kwamba na nyinyi ni mashahidi. Serikali imejipanga vizuri sana, tume ya uchaguzi imepanga taratibu zake vizuri sana. Nimefika hapa nimeona kuna vituo vya kutosha, wananchi wamejitokeza kwa wingi tu kuja kupiga kura na usaidizi upo wa kutosha. Ukishafika hapa unaelekezwa, unafuata utaratibu.
Unaelekezwa, unaenda kupiga kura ndani bila changamoto yoyote ile. Nimetoka nyumbani, sikuona changamoto yote barabarani, sikuona fujo yoyote, hali ni ya amani na utulivu mkubwa kabisa. Wananchi wanakuja hapa taratibu, na wakifika wanaelekezwa wapi wanatakiwa kwenda kupiga kura. Majina yamewekwa vizuri sana, ukifika pale unaona jina lako liko vizuri. Kwa niseme tu kimsingi, kwa kweli zoezi hili linaendelea vizuri sana. Na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam mpaka sasa hali ni amani na utulivu, hali ni shwari kabisa. Hatuna tukio ambalo limeonyesha uvunjifu wa amani. Tunaweza kuwa na changamoto ndogo ambazo tume imetusaidia kuweza kuzitatua katika vituo. Baadhi ya vituo ni changamoto za kawaida ambapo wanatoa ufafanuzi, na pale ambapo kuna changamoto kidogo basi marekebisho yanafanywa. Lakini niseme kwa hali ilivyo mpaka sasa, tathmini yangu, hali ni mzuri, uchaguzi unaenda vizuri sana, hatuoni rabsha zozote, wananchi wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo niendelee kuambia wananchi ambao wako nyumbani waliojiandikisha, muda bado upo, muwai katika vituo vya kupiga kura kabla muda uliowekwa kisheria kufika. Mtakosa haki yenu ya katiba. Ni nafasi tuliyopata kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wananchi, tuendelee na utulivu huu. Sijaona makundi yote wananchi barabarani wanapiga kura zao, na akimaliza basi wanakwenda kuendelea shughuli zao au majumbani mwao. Na wanapopiga kura pale huingiliwi wala kushawishiwa. Unaonyeshwa tu utaratibu, kura una karatasi unaweka namna gani, basi unapiga kura yako na unaenda kutumbukiza katika lile box ambalo linastahili. Kwa hiyo niseme kwa ujumla, tathmini yangu ni kwamba uchaguzi unaenda vizuri sana. Hali ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri. Mwenyezi Mungu ametupenda sana Dar es Salaam. Mara nyingi hali ya hewa inakuwa ni jua kali, lakini hapo unaona wakati mwingine kuna hali ya mawingu kidogo, ili iwe rahisi kwetu kuweza kupiga kura. Kwa kifupi, natoa wito tena, wananchi ambao mko manyumbani, njooni mpige kura, na baada hapo muendelee na ustaarabu wenu. Wananchi wa Dar es Salaam ni wastaarabu, siku zote nasema ni wastaarabu na waungwana, na ustaarabu wetu wakazi wa Dar es Salaam tunauona hata sasa. Kinachoendelea hapa ni ustaarabu na uungwana tu. Tunafanya mambo yetu kwa mujibu wa sheria na kuangalia misingi ya umoja wetu na utaifa wetu.
Leo hii imefika na mimi nimeweza kuchagua viongozi wangu ambao naamini watasaidia kuleta maendeleo ya nchi yetu kwa miaka 5 ijayo. Lakini pia nimepita baadhi ya vituo vya kupiga kura, naona kwa kweli hali ni shwari, wananchi wamejipanga mai mapema, na hii inatutia moyo kuona kwamba Watanzania wengi wanaelewa umuhimu wa siku hii, na kikubwa zaidi kuona umuhimu wa swala la amani na utulivu. Kwa hiyo niombe utulivu huu ambao umeanza mapema uendelee mpaka hapo tutakapomaliza kupiga kura na mwisho matokeo. Najua wakati matokeo yanapotolewa ndio baadhi ya watu wanapata mihemko. Mihemko huwa haina tija. La msingi ni kwamba atakayechaguliwa kuwa kiongozi wako huyo huyo atatusaidia kuhakikisha kwamba mwisho wa siku nchi yetu inakuwa na maendeleo. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi niwashukuru sana, na nafikiri mkipita mnaona namna gani tumejipanga ulinzi na usalama, lakini siku zote huwa nasema amani haiwezi kuletwa na vyombo vya dola peke yao, amani inaletwa na Watanzania.